Kesho yangu, kesho yangu. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukajiuliza swali, mbona Biblia inasema usumbukia kesho, yatosha siku kwa siku kujichukulia? Mimi ninakwambia Mungu alijua kesho ipo, ndio maana akaiumba dunia kwa siku 7, siku 6, siku ya 7 akapumzika.
Ndio.
Alijua kesho ipo, kesho yako, kesho yangu.
Yes.
Kesho unataka uishi kama nani? Kesho unataka uishi kama nani? Kitabu cha Mwanzo 1:1 mpaka mwisho. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso ya vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Halo.
Amen.
Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku moja.
Ndio.
Siku moja ambayo ni ya leo.
Yes.
Siku ya pili ambayo ni ya kesho.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi siku yako ya pili umeiandaje? Utakachokipanda leo ndio utakivuna.
Kesho.
Leo unapanda nini? Hata Waswahili wanasema fainali ni uzeeni. Mashetani leo wameharibu maisha yako kwa sababu wanajua kabisa kesho utateseka, kesho utakuwa ombaomba, kesho utakuwa masikini. Ndio maana wameharibu uchumi wako. Nasema siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto wa Mungu wa Eliya, yote yanayoshika maisha yako ayaachiwe kwa jina la Yesu, ayaachiwe kwa jina la Yesu, kwa sababu Yesu Kristo alipigiwa misumari mikononi kwa ajili ya ukombozi wa mikono yetu.
Amina.
Mikono yako ikombolewe kwa jina la Yesu. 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 Haijalishi kile unachokishika unanyang'anywa. Nasema hao mashetani wanaoshika mikono yako wanakunyang'anya haki yako. Hii siku leo ninawasha moto kwenye mikono yako kwa jina la Yesu Kristo. Nawasha moto, nachochea moto, moto wa Roho Mtakatifu. Ile damu ya mwanakondoo iliyotoka kwenye mikono yake naiweka kwenye mikono yako sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mashetani wanavuruga uchumi wako, wanavuruga kipato chako.
Ndio.
Wanajua kabisa huyu tukimharibu hapa kule mbele lazima atateseka.
Hey.
Ndio maana akiba huwa inafaa kwa baadaye. Mashetani anakuzuia usiweke akiba.
Ndio.
Mgeukie jirani yako mwambie usichoke kuweka akiba.
Usichoke kuweka akiba.
Hajakusikia,
Usichoke kuweka akiba.
hajakuelewa.
Usichoke kuweka akiba.
Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, katenge maji na maji. Mungu akafanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Siku ya ngapi?
Ya pili.
Mungu akupe asubuhi yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Siku zote umekuwa ukishtuka, unashtuka jioni.
Ndio.
Na sasa Mungu akakupe asubuhi yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ayubu anasema asubuhi yako umeiamuru nini? Mapambazuko yako yakaje kwa jina la Yesu.
Amina.
Wewe umebeba kusudi la wengi, ndio maana vitako ni kubwa. Nasema hivi, walioko upande wako ni wengi, tena wana nguvu, tena wana uwezo, tena wana mamlaka. Haijalishi wao wanatumia fisi, sisi tunatumia farasi wa moto, sisi tunatumia damu ya mwanakondoo Yesu Kristo. Haijalishi wao wanatumia damu ya ng'ombe au damu ya kondoo au damu ya mbuzi au damu ya kuku, sisi tunatumia damu ya mwanakondoo Yesu Kristo. Kwa kupitia damu ya mwanakondoo Maana Biblia inasema na wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao wakupenda maisha yao hata kufa. Pokea damu ya mwanakondoo kwa jina la Yesu. Wewe ambaye kichwa chako kinakuwa kinakuuma, wa shetani anajua kabisa huyu gharama zake zote, maisha yake ataishia hospitalini. Mungu, ngoja tumpelekee ugonjwa wa kichwa. Na asema hivi, pale msalabani yote alikwisha. Yesu alisema yamekwisha. Kwa nini? Alitoa taji ya miiba kwa ajili ya ukombozi wa vichwa vyetu. Alitoa taji ya miiba kwa ajili ya ukombozi wa kichwa chako, kwa sababu katika ulimwengu wa roho usichanganyikiwe, katika ulimwengu wa mwili kichwa chako kisiume. Hii siku ya leo kwa ukombozi wa madhabahu ya utakaso, nasema hivi, moto, damu ya Yesu Kristo, damu ya mwanakondoo ikaponye kichwa chako leo kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu wa Eliya akakutoe kwenye kuchanganyikiwa. Mungu wa Eliya akakutoe kwenye kuchanganyikiwa kwa jina la Yesu. Yesu Kristo akakutoe kwenye kuchanganyikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mstari wa 9. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na akusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Mungu akakupe pakavu pako kwa jina la Yesu. Umekuwa mara nyingi ukitembea kwenye maji, yanamaanisha matatizo. Hii siku leo Mungu akakupe pakavu pako kwa jina la Yesu. Mungu akakupe pakavu pako kwa jina la Yesu. Ukatembea pakavu. Umechoka kutembea kwenye maji, kila unalolifanya linazama, linaharibika, umechoka. Nasema siku leo Mungu aliziumba mbingu na nchi, yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi, aliyesema neno ikawa, aliamuru na ikasimama. Yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye uweza. Ni nani aliye kama yeye? Yesu Kristo aliyesema njooni kwangu ninyi msumbukao wenye kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu Kristo ndio pumziko la kweli. Hii siku leo akakupumzishe kwa jina la Yesu Kristo, akawa upande wako. Haijalishi wamejipanga kukumaliza. Nasema siku leo Mungu aliziumba mbingu na nchi, yeye anamaanisha Mungu Eliya, yeye anayejibu kwa moto. Haijalishi matatizo, haijalishi majaribu yanachoma kama moto, nami siku leo ninatuma moto kwa jina la Yesu Kristo kwenye kambi za adui. Wao malaika wa kuzimu ninawaangamiza kwa moto wa Mungu Eliya, ninawaangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi vinywa vyao ni makaburi wazi. Nasema tunaye Yesu Kristo aliyefufua kweli na uzima, akafufue maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Zuruba alipokuja, Naoza akaenda kule chini ya merikebu, akamkuta Yona amelala usingizi. Siku zote waleta matatizo waga wametulia, wanaona kama sio tatizo. Naoza akamwambia, una nini walalae? Amka ukamwombe Mungu wako, labda mkini Mungu huyo atatukumbuka tusipotee tusiangamie. Baadaye wakamuuliza, wewe ni mtu wa kabila gani? Kazi yako ni kazi gani? Na umetokea nchi gani? Yona alipojibu, wakamwambia hivi, tufanye nini ili bahari itulie? Yona akasema, nitupeni mimi ili bahari itulie. Mungu alikuwa ameshajiandaa kwamba chochote kitakachokuja hata kiende. Kama merikebu itazama, nimeshaandaa samaki ambaye atammeza Yona. Yona kwa kulitambua hilo akasema, nitupeni mimi ndani ya maji, msiponitupa mimi ndani ya maji, hii merikebu itazama na wote mtakula hasara. Kwa jina la Yesu Kristo nasema hivi, wametuma mikosi, wametuma magonjwa ili yakuue. Nasema hivi, hao magonjwa hayatakuua.
Amen. Amina.
Nasema hivi, hiyo mikosi haitakuangamiza. Maana Biblia inasema achimbaye kaburi, yani achimbaye shimo atadumbukia mwenyewe, ategee mtego utamnasa mwenyewe. Mitego yao leo nairudisha kwao, maovu yao juu ya vichwa vyao.
Yes. Amina.
Kila silaha itakayofanyika juu yako itafanikiwa.
Ndio.
Kama jinsi Mungu alivyotuma upepo baharini, nami leo ninatuma moto kwenye kambi za adui zako, kwenye kambi za watesi wako, kwenye kambi za wachawi. Maana imeandikwa, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Nasi ni Israeli wa Mungu, tunatuma moto, moto wa Roho Mtakatifu kwa watesi wako, tunatuma moto kwa maadui zako. Maana imeandikwa, toka patakatifu pake Bwana Mungu atakuagizia msaada. Nami siku ya leo ninakuagizia msaada wa kiroho, wa kimwili. Pokea msaada, pokea nguvu mpya tena kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa Eliya akakufikishe, akakusimamishe, lengo ufike pale juu. Hata Wafilisti walijua Daudi ni mfalme walipomuona, hata kama Daudi alikuwa bado hajakalia kile kiti, walipomuona wakasema, huyu sio yule mfalme wa Israeli. Sio kana kwamba mashetani hawajui ya kwamba wewe ni tajiri, wanajua kabisa wewe ni tajiri. Sio kana kwamba mashetani hawajui ya kwamba wewe ni mzima. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo anasema kwa kupigwa kwake yeye sisi tumeponywa.
Amen.
Pokea uzima wako kwa jina la Yesu. Na washa moto, na washa moto. Yoyote aliyeshikilia mali zako, yoyote aliyeshikilia mali zangu, kwa jina la Yesu Kristo, haijalishi ni kambi ya duniani, haijalishi ni kambi ya mbinguni, haijalishi ni kambi ya sehemu yoyote, maana imeandikwa, nini kitakutenga na upendo wa Kristo? Ni uzima, kifo, malaika, uzima.
Hapana. Hapana. Hapana.
Nasema hivi, hakuna kitakachokutenga na upendo.
Wa Kristo.
Hakuna kitakachokutenga na upendo.
Wa Kristo.
Mungu amekupenda. Haleluya.
Amen.
Mungu akasema nchi na itoe majani na miche itoayo mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Biashara yako ikakupe faida kuanzia leo kwa jina la Yesu. Familia yako ikaongezeke kwa jina la Yesu. Mungu akakupe uzao mzuri kwa jina la Yesu. Mungu akakupe faida kubwa ya familia kwa jina la Yesu. Wewe unahitaji maisha, Mungu akupe maisha kwa jina la Yesu. Wewe unahitaji uzima, Mungu akakupe uzima kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Haleluya.
Amen.
Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya tatu. Kesho yako umeiandaje? Kumbuka somo letu, kesho yangu. Yaani namaanisha kesho yako, kesho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeiandaaje? Kwa sababu leo ukiharibu, kesho ndio utaharibikiwa zaidi. Kwa sababu Biblia inasema fainali ni uzeeni. Hao wamekopi wana wa uzee wako, wana ujana wako. Biblia inasema wana wa ujanani ni kama mishale ya shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakupe uzao mapema. Mungu akakupe uzao mapema. Biashara yako ikazae mapema. Nasema hivi, mapema umiliki kampuni. Nasema hivi, Mungu akupe yale mapema unayoyataka kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Narukia mstari wa 25. Narukia mstari wa 25. Ni Mwanzo 1, narukia mstari wa 25. Mungu akamfanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama. Haleluya. Wewe uliumbwa kwa mfano wa Mungu, mpige makofi kidogo. Jamani, waga kuna Mungu waga anaumwa. Mungu waga anasikia njaa. Mungu waga anadaiwa. Nasema hivi, umeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Amen.
Pokea uhalisia wako. Pokea uhalisia wako wa mbinguni. Sisi wenyeji wetu ni juu mbinguni. Mashetani walikubadilishia maisha, yakakupa maisha ya kuzimu.
Yes.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Yaani umeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Hem, jiangalie wewe jinsi ulivyo mzuri. Jiangalie. Jiangalie kidogo basi.
Jiangalie. Hem, jiambie mimi ni mzuri. Jiambie basi mimi ni mzuri.
Mimi ni mzuri.
Hem, jitukuze kidogo. Jitukuze kidogo basi. Jamani, wakutukuza si ni Mungu. Jitukuze kidogo, nimesema mimi mtu wa Mungu. Jitukuze basi. Utaki? Eh? Mimi ni mzima kwa sababu Yesu Kristo alipigwa kwa ajili yangu.
Amen.
Mimi ni tajiri kwa sababu Yesu Kristo alifanyika maskini. Kwa maskini wake mimi niweze kuwa tajiri. Jitukuze basi kidogo. Eh? Halo?
Amen.
Warumi 8 anzia 26. Naona mjanielewa, mmeshazoea mtumishi anajitukuza. Nimetukuzwa jamani.
Ndio.
Sawa?
Amen.
Sijajitukuza, nimetukuzwa na aliyeniweka. Haleluya!
Amen.
Kadhalika Roho naye tusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yaani wale aliyewaita. Haleluya. Katika kuwapatia mema, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa Eliya akakupatie mema hii siku ya leo. Pokea mema kwa jina la Yesu. Pokea mema kwa jina la Yesu. Sema, ninalivua vazi la mabaya, ninavua vazi la magonjwa, ninaitupa kwenye tanuru la moto kwa jina la Yesu. Ninavaa vazi la mema, navaa vazi la mazuri, vazi la heshima, vazi la utajiri kwa jina la Yesu.
Amen.
Narudia kusoma 28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. 29. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Akafanyaje?
Akawatukuza.
Akafanyaje?
Akawatukuza.
Sasa je, unajitukuza umetukuzwa? Naongea na watu. Umetukuzwa, umejitukuza? Hata hujiamini jamani. Nakuuliza tena, umejitukuza, umetukuzwa?
Nimetukuza.
Narudia kusoma hapa. Hii unaona nyewe mjanielewa hapa. Mstari wa 30. Hii ni Warumi 8:30.
Ndio.
Huo mstari huo. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita. Na wale aliowaita, hao akawahesabia haki. Na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Pokea kutukuzwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na maanisha Mungu akakupa kampuni, Mungu akakupa wafanyakazi, Mungu akakupa mtaji mkubwa, Mungu akakupa biashara kubwa, Mungu akakupa na wafanyakazi wengi kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio, Mungu akakupe nyumba za wapangaji ili uanze kuitwa Mother House au baba mwenye nyumba.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Hey, ukipita utasikia shika mama mwenye nyumba. Halo?
Amen.
Pokea kutukuzwa kwa jina la Yesu. Pokea kutukuzwa. Mungu akakupe yale aliyoweka tangu zamani, yaliyoandaliwa kabla kuumbwa misingi ya ulimwengu, yale ya kwako kokote yalipo, yakakusanyike mahali pamoja, yakakuijilie kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni nani aliye juu yetu? Wewe magonjwa una nafasi juu ya mwili wa mtu huyu.
Amen.
Kwa nini unakaa juu ya mwili wa mtu huyu kwa jina la Yesu?
Wewe magonjwa, naongea na magonjwa, roho zote za magonjwa kwa jina la Yesu. Mwache mtu huyu, achia mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe roho ya masikini, yu nani unakaa juu ya mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo? Mwache mtu huyu, amewekwa huru, amekombolewa. Kesho yangu, kesho yangu, kesho yangu, kesho yako, kesho yako, kesho ya uzima, kesho ya amani, kesho ya ushindi, kesho ya baraka, kesho ya mema, kesho ya mema, kesho ya mema.
Amen. Jesus. Amen.
Wengi mpo hapa, lakini kesho zenu mmeshanyang'anywa.
Ndio.
Kuna mtu anatumia kesho yako. Namaanisha kuna mtu anatumia ofisi yako, kuna mtu anatumia pesa zako, kuna mtu anatumia mali zako.
Ndio. Jesus. Amen.
Nasema hivi, wewe ambao upo hapo unanisikiliza, sehemu yoyote ambapo kuna kiwanja chako na bado hakijaingia mikononi mwako, nasema hivi, hicho kiwanja kikupate.
Amen. Amen.
Kikupate.
Yes.
Yoyote mwenye gari lako, mwenye pesa zako, mwenye vitu vyako vya thamani, hivyo vitu nasema vikufuate, vikupate kwa jina la Yesu.
Ndio. Jesus. Amen.
Wewe hapo upo unateseka, lakini kuna mtu anatumia mali zako. Ndio maana unakwenda kwa waganga wa kienyeji ili kwenda kuchukua nyota za watu, ili kwenda kuchukua maisha ya watu, ili kwenda kuchukua baraka za watu. Nasema hivi, waziachie baraka zetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Danieli akafunga siku 21. Kumbe siku ya kwanza tu maombi yake akajibiwa. Wakuu anga la Uajemi walizuia majibu ya maombi ya Danieli. Sasa yeyote ambaye anazuia majibu yako ambayo Mungu alishakujibu, Mungu akamwadhibu kwa jina la Yesu. Wangapi wapo tayari kutoka gizani siku ya leo? Wangapi wapo tayari kutoka kwenye kambi ya mateso kwa jina la Yesu? Wangapi wapo tayari kutoka kwenye magonjwa kwa jina la Yesu? Wangapi wapo tayari kutoka kwenye umasikini kwa jina la Yesu? Upo tayari kuomba? Upo tayari kuomba? Simama kwa miguu yako hizi dakika zilizobakia, dakika chache hizi, twende tukaombe. Nasema hivi, ukisoma kitabu cha Isaya 42, huku umesimama, huku unasimama. Isaya 42. Nasoma mstari wa 7. Takuwa na lukaluka hivyo. Kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Nasema hivi, hilo gereza lililokushika alafu umefungwa, maana imeandikwa, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Nasi siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo tunaenda kwenye maombi, tunaomba magereza yote yaliyotufunga leo lazima afunguke kwa jina la Yesu.
Amen.
Narukia mstari wa 13. Bwana atatokea kama shujaa, ataamsha wivu wake kama mtu wa vita, atalia naam, atapiga kelele, atawatenda adui zake mambo makuu, kama jinsi Biblia inavyosema, vita ni vya Bwana. Mungu aliziumba mbingu na nchi, akasimama upande wako siku ya leo, akakupiganie, akakushindie kwa jina la Yesu Kristo. Kama fimbo ya chuma, waponde wale wote, ponde wote kabisa kwa jina la Yesu. Mstari wa 14. Siku nyingi nimenyamaza kimya. Halo.
Amen.
Siku nyingi nimenyamaza kimya.
Ndio.
Nimenyamaza kimya na kujizuia. Sasa nitapiga kelele kama mwanamke aliye katika kuzaa. Nitaugua, nitatweta tweta pamoja. Nitaiharibu milima na vilima. Mungu anasema ataharibu milima na vilima.
Ndio.
Nitaviharibu vyote vimeavyo.
Yaani mti wowote uliopandwa, kwamba ule mti jinsi unavyozidi kukua ndivyo matatizo kwenye maisha yako yanazidi kukua. Ndio maana matatizo yako mengi yanaongezekaga kipindi cha masika. Yaani mwezi wa 10 matatizo yako yameshaanza tena. Nasema siku leo Mungu anasema katika neno lake hapa atavikausha. Tunakausha miti yote ya kichawi iliyopandwa ikaitwa kwa jina lako, kwamba jinsi mti huu unavyozidi kuongezeka ndivyo matatizo ya mti huu yakazidi kuongezeka. Nasema leo tunakausha kwa jina la Yesu. Narukia mstari wa 22 hapo. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Huyu aliyekuteka anasema siku ya leo akuachie.
Amen.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoae, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Tupo leo tutasema rudisha. Omba sasa. Omba kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, jina lenye uweza. Ninasimama kinyume na nguvu zote za adui, nguvu zote za ushirikina. Kwa jina la Yesu Kristo, achia maisha yangu, enyi mashetani wakuu wa giza wote, falme zenu, mamlaka zenu zote, kazi zenu zote, ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Giza lolote, maadui wote, sehemu wote walipo, kwa jina la Yesu Kristo ninawaharibu, ninawasha moto kwa jina la Yesu Kristo. Achia familia yangu, achia familia yangu, achia watoto wangu wa kiroho na wa kimwili, achia watu wangu wa kiroho na wa kimwili kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kila falme, ninaharibu kila mamlaka, ninaharibu wakuu anga, wakuu wa giza, falme zenu, mamlaka zenu, kazi zenu zote ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo ninaharibu, ninaharibu enyi wachawi, wakuu anga, wakuu wa giza, falme zenu, mamlaka zenu zote, kazi zenu zote ninaziharibu. Achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote nasema achia, achia maisha mtoya, achia maisha yake, achia maisha yake, achia biashara yake, achia kazi ya mikono yake kwa jina la Yesu Kristo. Nawasha moto, nawasha moto, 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 moto. Nioni pua hizo falme za kichawi, hizo falme za kiganga, hizo falme za shirikina, hizo falme za kijini, ninaziharibu leo kwa jina la Yesu Kristo, ninaziharibu. Maana imeandikwa, nitawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Ninaponda, ponda kabisa, ponda yenye wachawi, ponda yenye majini, ponda yenye mizimu, ponda kabisa. Maana imeandikwa, Yesu Kristo ni jiwe kule pembeni, litakalomponda litamvunja upande upande, litakalomwangukia litamsaga tikitiki kwa jiwe kule pembeni. Ninaponda, ponda wote, paswa kazi zenu, piga kila kitu chenu, paswa kila kitu chenu, ponda, paswa kwa jina la Yesu Kristo. Enyi mashetani wakuu kwa giza wote, falme za mamlaka zenu zote, kazi zenu zote, ninaziharibu, ninamwaga moto, ninamwaga moto, ninamwaga moto, moto wa Mungu wa Elia, ninamwaga moto kwenye falme zote za kiganga, ninamwaga moto kwenye falme zote za giza, falme zote za magonjwa, ninaziwasha moto, ninateketeza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina la Yesu Kristo. Toka gizani wewe, toka gizani wewe, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatoka gizani. Giza lolote lililotengenezwa kwenye maisha yangu leo ninalikataa, leo naiteketeza kwa moto wa nuru. Haya, toka gizani sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa giza yote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uweza, kwa damu ya mwanakondoo tunaharibu, tunasambaratisha, tunabomoa, tunaharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, damu yenye nguvu, sauti ya Bwana juu yenu, enyi wakuu anga, wakuu wa giza, ufalme zenu, mamlaka zenu zote ninaziharibu kwa moto wa Mungu wa Elia. Ninateketeza kila ushirikina, uchoma kaburini, ninauteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mali zangu kokote zilipo ninazikusanya, ninazimiliki kwa jina la Yesu, ninazitunza ndani ya Yesu Kristo. Baraka zangu zote ninazimiliki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, Wala hapana asemaye rudisha.
Wala hapana.
Mimi leo nimesimama hapa kusema rudisha. Ninarudisha heshima yangu, ninarudisha maisha yangu, ninarudisha baraka zangu, ninarudisha uzima wangu, ninarudisha mazuri yangu, ninarudisha maono yangu, ninarudisha nchi yangu, ninarudisha kila kitu changu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rudisha sasa, rudisha sasa, rudisha.
Kwa damu ya Yesu.
Oraboshantariboshintoriboshontariboshanта, oraboshantariboshintoroboshontariboshita, riboshontariboshintoroboshantariboshita, oribosho.
Kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukiwa umesimama hivyo hivyo, nitarudisha kipindi kwa aliyenikaribisha. Amen.